Kuna viongozi waliochaguliwa katika ngazi zote wengi sana, na tunao viongozi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais katika ngazi zote wengi sana. Jamani, amina. Na sasa hawa viongozi wa TAG walioteuliwa na waliochaguliwa wako kwenye mafungu haya mawili. Wako viongozi wa TAG ambao baada ya kuchaguliwa na baada ya kuteuliwa hawajitambulishi na kanisa la TAG, ishi na kanisa lao. Jamani, amina. Wanasema wako bize, wako bize, hawajitambulishi na kanisa lao. Kwenye shughuli za kijimbo hawaonekani, ijapo ni wakazi wa jimbo hilo. Kwenye shughuli maalum za kisection hawaonekani, ijapo wanaishi kwenye section hiyo. Kwenye shughuli maalum za kitaifa za kanisa lao hawaonekani, ijapo wao ndio kanisa hilo. Jamani, amina. Ninyi si mnaona viongozi wa Kiislamu kwenye shughuli zote za Kiislamu, kuna kiongozi wa Kiislamu ambaye haendi? Marais wote wastaafu wa Kiislamu wanaenda kwenye shughuli zote za kitaifa za Waislamu. Jamani, amina. Tena wanaomba, tena wanalazimisha, tena lazima wawepo. Wamealikwa au hawajaalikwa, wanajua lile ni kanisa langu na hii ni shughuli ya kitaifa, wanakuwepo. Jamani, amina. Sasa mimi nakushukuru sana Tulia Ackson sana, kwa sababu wewe unaonekana ni TAG wa tofauti, unapenda kujitambulisha na kanisa lako. Jamani, amina. Wamama mnakumbuka eh? Tulikuwa na conference yetu pale UDOM. Alikuja au hakuja? Alikuja. Jamani, haleluya. Alikuja pale kwenye conference ya kina mama, shughuli ya kitaifa nchi nzima alikuja. Hata kwenye miaka 80 kule Arusha alipanga kuja, na msafara ulikuwa umekwisha panga na mapokezi tulikwisha panga, likatokea jambo la dharura akashindwa kuja. Jamani, amina. Tulikuwa tunajenga ile shule ya WWK, tunajenga form 5 na form 6. Tulikuwa na shida ya ukuta. Jamani, Bwana asifiwe. Siku moja akaja ofisini akaniletea pesa nyingi sana za kusaidia kujenga ukuta wa WWK. Jamani, haleluya. Tukawapa wanawake, na sasa sekondari yetu ile ya form 5 na form 6 Faraja Siha ina ukuta. Jamani, amina. Jamani, amina. Amen. Na mimi naomba sana Tulia, endelea kujitambulisha na kanisa lako. Ukitukumbuka sisi na sisi tutakukumbuka.
Mimi nimekulia TAG. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama Askofu Mwajunga hapa, na yeye alikuwepo kule kipindi hicho wakati sisi wadogo sana. Kwa hiyo na sura hapa nazifahamu kidogo, lakini namshukuru Mungu kwa kumpa umri mrefu, japokuwa mchungaji wangu na askofu wangu alishatangulia. Mchungaji Mwabwanga alikuwa anapenda kusema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manabii nitazungumza kidogo leo. Baba Askofu hajasema ananipa muda gani, lakini nimemwomba Mungu anisaidie niongee kwa kifupi sana, kwa sababu Baba Askofu ana safari mchana huu. Ndugu zangu, sitazungumza mambo mengi, lakini machache, hasa kwa sisi ambao ni watumishi wa Kristo.
Na katika hii miaka ambayo leo Baba Askofu amesema amekuja kwa ajili ya kuzindua na alishapita mahali pengine, sisi kama watumishi wa Mungu napenda tujifunze neno moja kutoka katika kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 18, 19, 20. Nitaenda kusoma kwa wakati wenu. Lakini pale utakuta hadithi ya mfalme Yehoshafat na mfalme Ahabu. Yehoshafati ukisoma milango ya mwanzo hapo hasa wa 17 utakutana na habari njema kwamba alikuwa akimcha Mungu sana. Na Mungu alimpa neema ya kuto kupigana vita kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, anamheshimu sana. Kwa hiyo vita vilikuwa vinapigana huko huko kabla yeye hana hata habari. Yaani wale wanaojipanga kuja kupigana anawapigia huko. Kwa hiyo Yehoshafat akastareheshwa na Bwana. Lakini yeye alikuwa ni mfalme wa Yuda. Alikuwepo Ahabu mfalme wa Israeli. Leo si siku ya kufundisha hayo yaligawanyika vipi, na kwa sababu wote ni watumishi humu ndani, naamini tumeshasoma Biblia, kwa hiyo tunafahamu Israeli ni kina nani na ufalme wa Yuda ni kina nani. Lakini mfalme huyu wa Yuda yeye alimlingana Bwana. Ahabu hakuwa hivyo. Ukisoma mlango wa 18 unazungumza kuhusu kutembelewa kwa Ahabu. Yehoshafat alienda kumtembelea mfalme mwenzie. Na alipofika mfalme mwenzie alikuwa na vita mbele yake, akamwalika twende wote. Na huyo akasema sawa, tutakwenda wote. Lakini akataka kujua Bwana anasemaje kuhusu wao wawili kwenda vitani. Akamwambia tuwaulize hapa manabii. Yeye Ahabu nafikiri kwa namna yake na hadithi yake tunapoisoma kwenye Biblia, pengine hakufikiri hata ni jambo la muhimu. Lakini Yehoshafati alimkumbusha kwamba hebu tumuulize Bwana, wako manabii hapa. Akawaita 400, wote wakazungumza lugha moja. Pandeni wafalme, mtarudi kwa amani, mtawapiga huko Ramoth Gilead. Yule Yehoshafati nadhani roho wa Bwana akamwambia Bwana, huu hao 400 wanachosema sicho. Akauliza, hakuna nabii mwingine? Sasa kama 400 wamesema jambo moja, kwani unataka huyo mmoja? Na mfalme Ahabu akasema yupo, ila huwa yeye ni mtaalamu wa kusema mambo mabaya, kunitabiria mabaya. Kwa hiyo hao 401 yeye akaona mmoja abaki, waje 400 ambao watazungumza lugha moja. Ukiendelea kusoma ile milango mingine utagundua wale 400 walipata wapi ujumbe, lakini na wao ni manabii na waliitwa pale kama manabii. Lakini alikuwepo mmoja, yeye alikuwa na ujumbe tofauti, pamoja na kuonywa na mtu aliyemfuata. Maana alimwambia, Bwana sikiliza, maana wewe tunakufahamu tabia yako, lakini wenzako kule wamesema mambo mazuri, utakapofika ungana nao, maana wewe kila siku unasema mambo mabaya. Akasema kama Bwana aishivyo, neno atakalonipa ndilo nitakalolisema. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kule akaulizwa, Bwana anasemaje kuhusu vita? Akaona mfalme hapa ananitesti. Bwana amesema mpande tu. Akasema mara ngapi nimekuambia uniambie isipokuwa litokalo kwa Bwana? Akasema anaona sasa uko tayari. Bwana anasema hivi, mtapigwa huko na watu yaani kwanza wewe hutarudi, lakini hata watakaorudi kila mtu atarudi na njia yake, kama watu wasio na mchungaji. Akarudi tena yeye anamwambia, unaona mfalme mwenzako nilishakwambia huyu bora angebaki. Lakini hata baada ya yale mawe bado alienda vitani na akamdanganya mwenzie Ahabu, bwana kasome habari zake. Akamwambia wewe vaa kifalme, mimi nitaenda niwe nimevaa mavazi ya kawaida. Nadhani alisikia alichosema Mikaya kwamba kule bwana, mimi mfalme sitarudi, kwa hiyo ngoja akafe Yehoshafat badala yangu. Lakini asijue Yehoshafat ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kifupi, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana kusimama kama Mikaya. Haijalishi watu wengine wanasema nini, haijalishi watu wengine wanawaza nini. Lazima wewe uliye mtumishi wa Mungu usimame kusema Bwana alichokuambia. Na Mikaya alifahamu kipindi cha zamani kichwa cha yeyote kilikuwa ni halali ya mfalme, na alijua angeweza kuuawa kwa kusema vibaya. Na pale ukisoma hakuuawa, lakini aliambiwa afungwe mpaka nitakaporudi kwa amani. Mfalme Ahabu anatoa adhabu kwa utumishi wake Mikaya aliyosema neno la Bwana. Akasema, na ukirudi kwa amani, ukirudi kwa amani, basi Bwana hakusema nami. Na akaenda huko akafa kama Mikaya alivyosema. Ni vizuri sisi kama watumishi wa Mungu tusimame na Mungu na tuwe na uhakika na ujumbe tunaoupeleka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wale 400 pia walikuwa manabii, lakini sisi tusiwe kati ya walio wengi ambao hawana ujumbe wa Bwana. Ni afadhali kuwa kati ya wachache lakini wenye ujumbe wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili ni kubwa sana na limekuwa sana. Hata mimi ni shahidi jamani. Sasa hizi na miaka 43 nikisema nimekulia TAG, hata mimi naliona kanisa likikua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, watu makanisani wanahitaji mafunzo, wanahitaji kukumbushwa, na hata hii miaka 13 ni miaka ya kutuweka sawa kwenye misingi ya mitume na manabii. Na wakati huu wa kuwekwa sawa, usikae mbali, kwa sababu ukikaa mbali utabaki wewe na hao 400. Mikaya anasonga mbele na ujumbe wa Bwana. Mungu awabariki sana sana. Askofu, niwie radhi nimechukua muda wako, lakini nilitamani niseme hilo wakati huu tunapojiandaa kwenda katika hii miaka 13 yenye moto, yenye uamsho, na tukisema tunataka kuwa na umoja kwa pamoja, lazima tunie mamoja, na tutaweza kunia mamoja kama sote tunamsikiliza mjumbe atokaye kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Asante.
Yeye ni mbunge aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia yeye ni naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hili ni jukumu kubwa sana, maana nchi yetu inatawaliwa na vyombo vikuu vitatu: executive branch ambayo ni rais na mawaziri wake, alafu tuna legislative branch, jamani Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni mahakama na vitu vyake, lakini pia tuna bunge, parliament. Sasa yeye ni kama makamu wa rais wa bunge, jamani, amina. Kwa hiyo ana majukumu makubwa, tumkumbuke katika maombi jamani, sawa. Wangapi mnasema mtamwombea? Asante sana. Sasa na kwa vile yuko hapa Mbeya na mchungaji Mwajunga, naomba mpe ushirikiano kama mshirika wako.